The remarks by Education Minister Mutula Kilonzo that holiday tuition was banned has provoked mixed reactions from a section of Mombasa residents as well as students.
Hiyo masuala kwamba tuition ipigwe marufuku sioni kama ni masuala mazuri. Maana yake ikipigwa marufuku na pia sisi hatutapata kusoma vizuri, yani kupata extra tuition na sisi.
Speaking while attending secondary school ball games in Mombasa yesterday, the minister said teachers found conducting holiday tuition will be arrested and prosecuted, a matter that has faced opposition from the students. The students interviewed by Citizen TV in Mombasa insist that tuition in schools should be allowed to boost their education performance.
Hiyo hoja ya kupiga tuition marufuku naona si nzuri kwetu kwa wanafunzi ambao wana hiyo ari ya kusoma. Sa si wanafunzi wote wanaojitolea waje tuition hapa, ni wale ambao wana ile ari ya kusoma, wale ari ya kupasi. Sa na ile hoja ati ya tutachoka, hatupati nafasi ya kufanya mambo mengine ni si ukweli.
Sharif Nasir Foundation chairman also supported tuition in schools.
Lakini kuenda kumwambia mtoto ya kuwa asiweze tena kufanya tuitioning na ikuwe banned or illegal, it does not work. Hauwezi kufanya masala kama hayo. Ni lazima vidole vyote si sawa, kila kidole ni tofauti. Kwa hivyo kuna wale ambao kwamba wenye kuelewa haraka na kuna wale ambao kwamba wenye kuelewa kidogo kuchelewa, na kuna wale ambao kwamba wakielezwa kwa njia hii watafahamu zaidi kuliko kuelezewa njia nyingine.
Elijah Mwangi for Citizen at 1.